Haya, ndivyo hivyo, tushafika mjengoni kwa masuala na spoti. Nakwambia kwamba ukituona jua kwamba this is total football. Hakuna mengine na kuchambulia soka inavyofaa siku zote. Unaniita jembe la spoti nambari 7 mgongoni, Cornelius Anzigari.
Nami hapa naitwa Basi, mshabiki mkubwa wa Manchester, timu kubwa duniani, niite Papa Ida.
Nami ni Owen Kemei.
Mzalendo Andrew Kasaya hapa. Wengi wanapenda sana wataka ni kujua timu yangu, lakini tuiache hayo.
Unaogopa kuitaja?
Tuiache hayo.
Wasikia kwamba watetezi wa United, sijui shabiki wakubwa wa
Mbona
Chelsea.
timu gani.
uogope kutaja timu yako kama yafanya tu vyema? Mbona uogope?
Lakini kile kitu ambacho mimi najua, nilisema ya kwamba timu kubwa itajua mwishoni mwa msimu.
Yeah.
Mwisho wa msimu kama hauna kikombe basi wewe si timu kubwa. Na kama hujacheza finali yoyote na wewe si timu kubwa pia. Timu kubwa zinaonekana kwa big stages.
Unajua unaweza cheza finali lakini
Lakini na upigwe.
Tumesema timu kubwa zinatoka kwenye big stages.
ukose
Kama hujafika kwenye big, big stage, bro tulia.
lakini itamata umeenda na nini sasa?
Tulia.
Anajaribu kulazimisha hali ya gunia iwe ya mkeka au hali ya mkeka iwe ya gunia.
Eh? Unajua unaweza fika finali lakini utoke mikono mitupu. Eh? Unaona?
Analazimisha kwenda hali ya Grimsby kwa ya Chelsea lakini haitakuwa.
Jamani.
Unajua tumesema kwamba big stage, when you talk of big stage, angalau
Unajua
Finali, semifinali.
utatuzwa, kuna kitu utapewa.
Lakini hakuna timu itakuwa kubwa kuliko Man U.
sasa
Man U acha tuendelee kuwa timu kubwa duniani bwana.
Timu ona, you lead as example.
hakuna mtu siku atakukumbuka tulifika finali.
Kiongozi.
Eh.
Wewe unakumbuka
Haya.
Tuendelee.
ukishabeba taji.
Ndio hivyo, unajua we lead as example.
Yeah.
Na timu ambayo nataka tuzungumzie zile ambazo zina lead as an example. For example, kule Manchester jana kumepigwa mechi. Ugani Etihad. City amekuwa anapiga ama nagaragaza jamaa na Crystal Palace.
Yeah.
Yalionekana ya kuonekana. Lineup ikitoka sana walipiga makofi, wakapost kwenye mitandao, wakasema Haaland hayupo, Cherki hayupo, Aria Doku hayupo, Gonzalez hayuko, midfield ni Aït-Nouri, wakasema mengi sana.
Hadi umesema Arsenal sio inacheza lakini ilikuwa nimefurahi.
Ilikuwa imefurahi.
Lakini mimi naona Guardiola anapenda kuriski sana.
Si kuriski, ni kuaminia player wake. Na aminia kikosi
Hapo ndo
Ama wachezaji
chako.
Ni kweli, ni kweli.
wanalipwa mshahara.
kwa mashabiki wa Arsenal ndo tunaambia usiwahi hesabu vifaranga kabla mayai haijaanguliwa.
Kabisa.
Sasa mlikuwa mna celebrate nini?
Haya, lakini ni kweli ilifana kwa maana kipindi cha kwanza tayari magoli mawili.
Unajua ukiangalia mabao yalikuwa yanafungwa kule Etihad, uchungu unaenda Emirates. Mabao yanafungwa Etihad, uchungu unaingia Emirates. Tena unapitia mlango wa nyuma. Kwa lazima, yaani hata wajifanya wanajikaza napita mlango ya nyuma inaingia.
Lakini mwishoni
Pain possession Arsenal
mwa siku Arsenal tayari wana alama 2 juu.
Sijui kama mnakumbuka kitu kimoja. Chelsea, wacha tuachane na Chelsea. Manchester City ishawahi beba kikombe kwa mechi ya mwisho wa msimu. Nakumbuka City alikuwa anapiga dema na Aston Villa.
Naam.
Liverpool alikuwa ashatangazwa bingwa. Akakuwa amepigwa mabao 2-0.
Arsenal West Ham
Ilkay Gundogan akabadilika kwa Lionel Messi. Mabao ikaishia mangapi?
yote kwa mawili.
3-2. Mwisho wa siku Manchester City ikabeba kikombe.
walichukua.
So don't underrate anything. Mtulie.
Kusema kweli mechi ya jana imenitia uoga.
Mtulie.
Anything can happen in football. Na tulisema vizuri mshindi atapatikana tarehe 24,
Imenitia uoga.
Tarehe 24.
eh? Hapo ndo tutakuwa mshindi ni nani?
Najua Aston Villa usitarajia Aston Villa kushukia City.
Lakini pia Monday ndio itaamua kila kitu.
Kwa wakati huo mkizungumza, juma lililopita mkizungumza singewaamini. Lakini saa hizi nina kawoga.
Lakini ushaanza kuona kama sisi manabii wa soka, ushaanza kama nabii wa soka.
Nina kawoga.
Na unajua Walker kama captain wa Man City angefurahia aone timu yake ikiendelea kung'aa. 9:10 tutakuwa naangalia tarehe 24 Mei ikifika. Tumeangalia kwenye EPL tumefika ukingoni.
Yeah.
Imesalia mechi mbili peke yake.
Mechi mbili tu pekee.
Kila mmoja atakuwa anapiga mechi mbili. Na hizo mechi mbili pia zitakuwa zinafanya uamuzi mkubwa kwenye Europa League qualification, Champions League qualification, Conference League qualification na pia relegation itakuwa inaamua kwa relegation ya Tottenham pamoja na West Ham.
Na West Ham.
Yeah.
Pia kumaanisha kwamba hizo mechi mbili bado ni za muhimu tena sana kwa kila timu ambayo inajua umuhimu wake.
Ni za muhimu sana hizo.
Arsenal inahitaji kushinda mechi zao zote kupata ushindi. City inahitaji kushinda mechi zao zote na iombe Mungu Arsenal ipoteze alama.
Ishushe.
Kuna wale ambao wanataka Chelsea si qualify popote, lakini sasa sisi kama Chelsea hatungojei mechi mbili ku qualify. Tunapita mlango wa nyuma Jumamosi. Tunapita hivi tunaingia Europa League.
Mnapita dirisha.
Langu jicho tu. Amjui Pep Guardiola ni kusema nini. Yaani mnasema mtanyang'anya Pep kikombe.
Ai.
Unajua Pep amepoteza FA finali mbili ikifuatana.
Mbili zikifuatana.
Wacha tuone weekend hii.
So hii itakuwa anapoteza mara ya tatu ikifuatana.
You can imagine alipigwa na United ambaye alikuwa hadi hayuko kwenye fomu yoyote ile.
Haya. Haya. Simba yuko mawindoni. Simba yuko mawindoni.
Na tungoje itakuwa saa 11.
Naam.
Kabla saa 11 dakika 30 tutakuwa tunazungumza mengine. Mtulie. Joao Pedro ni mwamba.
Na hiyo finali itakuwa wapi?
Nitawapanga.
Utatupanga.
Nitawapanga. Papa Ida anajua.
Hata ya
Najua pia.
Papa Ida anajua makazi ya miamba, anajua miamba tunakaa wapi tukiwa.
Hapo hakuna mtu kuhepa hapo.
Hakuna
Hakuna mbuzi kuruka
Hakuna mtu,
Papa
kamba.
hakuna kujihepa ati unaona kina umana unaingia mitini, hamuna.
hamna. Papa Ida anaelewa hii story tunakalia wapi.
Na hata nafikiri finali ya tarehe 30 pia tutakuwa mahali.
Tutapanga.
Yeah.
Ndembela kibeba, sema ndembela kibeba, si ndio?
Yote ni watu watulie tu kwenye Facebook page za kwetu, tunasema kwamba wanakuwa informed, na pia sikiza Radio Mambo upate habari zaidi.
Kabisa. Yeah.
Tutajua kwamba finali ya Champions League mtu anapigwa tukiwa wapi.
Kabisa.
Sasa nimeona kwamba washatoa player of the season nominees, wametoa
Yeah.
Nominees.
coach of the season nominees. Sasa nataka tuangalie na mniambie kulingana na nyinyi. Pia wasikilizaji watakuwa wanatuambia kwenye comment section kuna nini, na watazamaji kunani? Mnaona nini? Unajua kuna mtu ambaye atasikia audio lakini hata watch video. Maana atakuwa na glass kama nani. Sawa. Player of the season ni wachezaji wangapi?
Nominees.
Wachezaji 8. Mchezaji wa kwanza na best team in the whole world.
The biggest.
The biggest team in the whole world.
Inapo uanze hivyo, yeah.
Ambayo haionyeshi mifano ya kuwa the best, lakini ama the big. Haina neno, maana si kila mmoja ambaye ni mkubwa kwao anaonyesha mfano. Pia lazima anaonyesha mfano kumuliko mkubwa. United imembeba Bruno Fernandes.
Mshambulizi wa kati.
Alafu kuna beki wakati wa Arsenal unamwita Gabriel, wengi wanamkubali sana maana kwa shughuli zake. Mwingine unamwita Morgan Gibbs White, alienda Tottenham akamaliza medical akakuwa signed akarudi. Amekuja amekuwa nominee player of the season wakati Tottenham inahangaika kwenye relegation zone.
Akarudi Forest.
Erling Haaland, huyu ni mwamba, top scorer. Ndani 3 consecutive season hatishiki. Mwingine huyu ni mnasa, ni jiwe, unamwita David Raya. David Raya mimi namkubali. Mwingine hapa ni Declan Rice. Ni mchezaji ambaye anapiga safu ya kati ya Arsenal. Alafu utamuita Anthony Semenyo. Anthony Semenyo sijui mbona yuko hapa lakini yupo. Alafu namuita Igor Thiago ambaye ni second top scorer wa ligi msimu huu. Licha ya kuwa anacheza kwa timu ambayo ipo chini Brentford, lakini second top scorer. Sijui mnaona vipi hapa?
Nikiangalia kwa hii orodha, naona Manchester wametoa mchezaji mmoja, Arsenal wametoa wachezaji watatu, Manchester City wametoa wawili, Brentford imetoa mmoja. Sijaona Chelsea hapa.
Haijatoa?
Chelsea.
Lakini mimi nilitarajia
Fernando Buendino.
Chelsea sijaona.
iweje Manchester wachukue wachezaji wazuri, kwa mfano mchezaji kama Bryan Mbeumo na replacer wake apatikane, ila yeye hapatikani.
Unajua player of the season wanaangalia vitu vingi sana. Bryan Mbeumo hana chochote cha kuonyesha kuwa player of the season. Angalia, tukiangalia mabao na assist, niliwaambia kwamba Joao Pedro hakuna mshambulizi wa timu ambazo nitakutajia United, Arsenal, Man City ukitoa Haaland peke yake na hizi timu zingine ambaye anamzidi mabao. Maanisha kwamba huyu jamaa anaonyesha mchezo mzuri na ni mtu ambaye anajielewa. Sijui kama unanielewa.
Lakini Pedro hajawekwa kwa list, hayuko kwa list.
So Joao Pedro hajakuwa kwa list. Ndio maana nasema kwamba kuangalia player of the season angalia vitu vingi sana.
Na ukiangalia goal of the season Pedro amekuwa nayo dhidi ya Liverpool.
Joao Pedro ataenda nayo. Hiyo haikuwa Liverpool.
Ilikuwa
Nottingham Forest.
Nottingham Forest. Mechi ambayo tulipigwa matatu.
Forest.
Lakini ya bicycle kick itachukua, hata itakuwa Pascal, inaitwa Pascal ama Pascal.
Imewekwa kwa Guinness.
Itachukua. So itakuwa kwa list. Hata iweki kwa list. Wataweka tu kwa sababu ya kuweka, lakini watakuwa wanajua matokeo inaenda wapi, wanajua. So Bruno Fernandes, mimi kwangu kimimi nataka nichukue wachezaji wawili niende nao kama player of the season.
Naam.
And I have all the reason to do that. Kitu cha kwanza nena Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ameamua matokeo ya United tangu msimu uanze, amekuwa muamuzi wa matokeo ya United. Bruno Fernandes amepiga assist mingi kuliko yote ile, si assist tu lakini bonge za assist. Ukiangalia position ya kwake, wakati unamhitaji kwa defending ana defend. Wakati unamhitaji kwa create chance ana create. Wakati unamhitaji timu inafaa iwin kwenye free kicks anakupatia ushindi wa lazima. Mimi mniruhusu ya kwamba Bruno Fernandes, kati ya Bruno Fernandes na David Raya, hawa wawili nafaa watoke na hii golden boot, na hii player of the season. Si kwamba simpendi Haaland, Haaland amefunga mabao. Si kwamba simpendi Igor, ni mzuri. Si kwamba simpendi Gibbs White, ni mzuri. Lakini Bruno Fernandes pamoja na David Raya, nina kila sababu ya kusema kwamba mmoja wao akichukua, people will be fair. Kama si Raya, West Ham ingempiga vibaya sana mwana Arsenal. Kama si Raya, Everton ingemkatakata Arsenal.
Ingemsakata.
Hao Raya, Bruno Fernandes, mimi na wao hadi siku zote.
Na nikichangia hapo mwenzangu, wacha niweke sasa ushabiki mbali. Nimesema mimi mchezaji wa Manchester, lakini niweke ushabiki mbali. Sasa basi siongee kama mshabiki wa Manchester. Hapa ni maoni tu yangu.
Ukiwa shabiki hivyo mimi na kimya kabisa.
Sikiza. Naongea tu kivyangu, sio kishabiki.
Tunaongea kama mashabiki wa
Ukiangalia kusema kweli Bruno Fernandes amesaidia Manchester United pakubwa sana. Ukiangalia kuna msimu ama kuna game unaweza pata wachezaji wote morali imeshuka chini. Lakini kila mara Bruno kama nahodha anaambia pull up, pull up, pull up. Unaona kuna mechi ako nyuma ameenda mpaka kusaidia defense. Kimeumana kimeumana. Kama si Bruno, Lammens anaokoa huku. Unaona? So Bruno nasema hivi, Bruno anafaa apewe nafasi. Na tena nikiungana nawe tena huyu David Raya. Si eti naipenda Arsenal sana ama naichukia Arsenal, lakini Raya anafaa pia. So kwa hawa wawili wataangalia nani anafaa sana. Ukiangalia Raya amebeba Arsenal sana. Na ukiangalia pia Raya kwa mashindano ambayo yanaenda kukamilika tarehe 20 ya Champions League ya. Raya amebeba Arsenal, wanaenda hapo unbeaten. Kwa hizo mechi zote kutoka kwa makundi, semis, robo mpaka hapa tunaenda kwa finali. Wanaenda unbeaten. So Raya amebeba Arsenal sana. Pale ambapo hamfai. Angalia vile mechi ambazo mmekuwa mkicheza hizi za kama FA, mliweka Azpilicueta.
Arrizabalaga.
Arrizabalaga alifanya nini? Mlimlia sana. Hiyo mechi nilikuwa nafuatilia, mlimlia sana. Lakini All the way.
So David Raya all the way. Asante.
Kwa upande wangu ndaungana na wenzangu. Bruno ana deserve. Amefunga mabao karibu 8 na assist karibu 19. Bruno amefanya kazi kubwa, amejituma, amesaidia Manchester United imeweza kuqualify msimu ujao watakuwa wanacheza Champions League. Bruno ana deserve. Yeah. Pia Raya amejituma but Bruno.
Bruno.
Yeah.
Bruno all the way.
Kwangu mie nianze na si kwamba mimi ni mwana Arsenali, lakini nianze na Declan Rice. Nimeangalia Declan Rice ni center midfielder. Lakini Declan Rice amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika defense na attacking ya Arsenal. Msimu huu nimeangalia clean sheet ambazo Raya ameenda nazo. Gabriel Magalhaes wamesaidiana sana na Declan Rice. Licha kwamba yeye ni midfielder au ni beki wa kati, amekuwa akikaba sana nyuma ukilinganisha kwamba timu ya Arsenal saizi haina DM. Ndio yupo lakini kiwango chake kimeshuka. Namzungumzia Zubimendi ambaye kwa mara nyingi wengi wanamjua kwa mambo yake ya ushma back pass nini?
Miss passes.
Miss passes. Kwa hivyo nampigia upato wa Declan Rice. Na bila kupinga, wacha nimweke Bruno.
Kando na Declan Rice, Na najua ukichukua tu Bruno umweke penye Declan Rice yako, basi shughuli imeisha, maana kama ndio mwamba wa midfield ni Bruno Fernandes ndio mwamba wa midfield.
Bruno Ukifananisha mabao.
Nakubaliana nawe 100% nampa Bruno.
Tukubaliane. Sasa nikasema kwamba kitu ambacho mimi kinanifanya nisimrank sana Magalhaes, Licha kwa anacheza vizuri. Nasema kwamba defense ya Magalhaes this time round imeleak sana. Kama sio David Raya.
Raya.
Raya anafika mahali anakuwa player of the match wakati ama defender. Ukiona player ukiona
Kabisa.
Goalkeeper
goalkeeper ameanza kuwa player of the match, defense ina leak. Ukiona player anakuwa gola anakuwa player of the match, nakwambia kwamba midfield DM imeshuka. So makosa yanafanyika mingi sana na Raya amekuwepo kwa ajili ya Arsenal. Kama ni lazima mchezaji wa Arsenal achukue, wacha Raya aende nayo. Kama ni lazima, wacha aende nayo. Na by the way, Arsenal itakuwa inaenda ku finali kama concede only 6 goals in the season. Lakini hata wakibeba hivyo si kitu mgeni. Chelsea ikibeba 2021 wali concede only 4 goals, kumaanisha kwamba Chelsea tayari wamefanya hicho kitu na hawawezi wakavunja
Wale wa historia. Wale wa historia tayari.
So hawatishi hao.
historia. Historia haivunji.
Lakini sasa Arsenal watakuwa wamemaliza unbeaten.
Shida wanabeba nini?
Hiyo
Shida wanabeba nini?
Kombe? Si kombe.
Kombe la nini?
La masikio marefu.
La nini? Unajua Arsenal ilianza lini? Unajua Arsenal ilianza lini?
Toa maneno yako.
Finali chochote kinawezekana.
Fanya nakwambia breaking virginity is very hard. Msifikirie ni rahisi kwamba uliza PSG ilifika finali kadha wa kadha, City ilifika kadha wa kadha ikipigwa. Arsenal hii ni finali ya pili ama ya tatu?
Pili ya pili.
Hii ni ya pili.
Hii ni ya pili.
Wamefika finali moja.
Moja tu pekee yake.
Ni ya
Ilikuwa
Hii ni ya pili.
pili wakati walitolewa na
mwaka 2006 wakipigwa na Barcelona.
Mbili haiwapei. Mbili haiwapei finali.
Na
Mbili haiwapi. Mbili haiwapi. Mbili haiwapi. So Arsenal kidogo all the best. Sawa sawa. Sitakuwa tunafikia pale bana. Tutakuwa endelea kufuatilia Radio Mahamba, endelea kufuatilia fan page za kwetu.
Yeah.
Yangu ni presenter Cornelius Anzigare Facebook, Ukienda YouTube presenter Cornelius Anzigare, ukienda TikTok presenter Cornelius Anzigare.
Nami hapa basi nifuatilie kwenye mitandao za kijamii, tukianza na Facebook Papa Ida, ukikuja pale TikTok Papa Ida Journalist, YouTube Papa Ida, na utakuwa unanipata pale tusemezane mengi sana, ikiwa ni hapa ndani ya mjengo wa Radio Mambo.
Pia mi unaweza nifuatilia pale FB kama Owen Kemei.
Ndio, Facebook ni Mzalendo Andrew Kasaya, YouTube Mzalendo KW, TikTok Andrew Kasaya na vile vile mitandao zingine za kijamii Andrew Kasaya.
Haya, majina bado ni yale yale, hayabadiliki, hayafanyiki chochote.
Naam.
Tupatane bana kule wanasema kwenye fainali kule Wembley.
Home of final Wembley.
Sawa, inshallah kesho tutakuwa na mengi kuhusiana na fainali ya Jumamosi.